Yes, of course, mimi ni Twal karibu kwenye yangu na Marco Mzumi, mchambuzi wa kisoka, tupiga na story namna alivyoona sajili zikifanyika na senki ambazo zinaendelea kutoka. Marco, tuko vizuri?
Bomba kabisa mwanangu.
Wema.
Safi.
Tumeshuhudia sajili. Tuanze na upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba wao wamefanya usajili, lakini pia wapo kule nchini Misri katika jimbo la Ismailia kwa ajili ya pre-season yao. Unazungumzaje usajili wao, lakini pia ni moja ya timu ambayo wamejaa MVP wengi kuliko timu nyingine?
Wamefanya usajili mzuri, lakini unajua usajili kama ambavyo tumekuwa tukiona katika misimu mingi ambayo imepita, kuna baadhi ya wachezaji walisajiliwa kwa matumaini makubwa, lakini ambacho wamekuja kukionyesha ndani ya timu kimekuwa ni tofauti na matarajio ya watu wengi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba asilimia kubwa sio wachezaji ambao watu waliwaona kabla hawajaja. Unajua sajili za kina Jean Charles Ahoua Mukwala tofauti na sajili kama za kina Pacome, Stephane Aziz Ki, Fabrice Luamba Ngoma, ni wachezaji ambao watu waliwaona na waliwashuhudia wakicheza na baadhi ya timu kutoka Tanzania wakapata nafasi ya kuwaona. ASEC Mimosas walicheza na Simba, watu wakamwona Stephane Aziz Ki, watu wakamwona Pacome Zouzoua, watu wakamwona Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo ni wachezaji ambao watu waliwaona. Mwisho wa siku walivyowasajili watu wanafahamu ni watu aina gani. Kwa hiyo lakini sajili za Simba lazima uweze kusubiri kwanza, uzipe muda zicheze, alafu ndio uweze kuamini kwamba ni wachezaji wazuri au ni wachezaji wabaya. Lakini kwa mahitaji ya Simba na wachezaji ambao wamewasajili kwenye swala la kwamba ni vijana ni sawa, lakini kwa swala la quality bado mimi na wasiwasi na usajili wa Simba. Na wasiwasi na usajili wa Simba kwa sababu ya wachezaji ambao wamewasajili kwa mahitaji yao kutaka kufanya vizuri kwenye mikombe ya shirikisho, kutaka kuchallenge ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kulinganisha na washindani wao ni vitu viwili tofauti. Kwa maana nazungumza hivi, wachezaji wa Simba ambao wameingia ni wachezaji wadogo ambao hawana uzoefu katika michuano ya kimataifa. Hilo ni swala la kimataifa, lakini wanaenda kuja kufanya wanakuja kucheza na wanakuja kushindana na Yanga na Azam ambao tayari ina vikosi imara ambavyo vyote vina uwezo wa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia na katika michuano ya ndani. Kwa hiyo wanakuja kukumbana na mwiba mkali, wanahitaji kufanya wonders, wanahitaji kufanya makubwa zaidi ambayo watu walikuwa wana imani nao. Lakini kikubwa zaidi kama ambavyo tumesema, tuwape muda hao hao ambao watu hawajawaona wanaweza wakaja kufanya makubwa. Lakini kwenye swala la kabisa kwamba matarajio, ni matarajio yangu sio makubwa sana kwa Simba, pengine wanatakiwa kupewa muda, na inawezekana ikawa hivi kwenye usajili ambao umefanywa Simba wa wachezaji zaidi ya 8 wa kimataifa, inawezekana msimu huu wote wasiperform, wakaperform watatu, wakapewa thank you wengine watatu wakabaki ambao wamefanya vizuri. Msimu unaokuja wakasajili wengine 8, wakapata watatu, watatu wakaja wakaondoka. Msimu unaokuja wakapata sele quality ambayo wanaitaka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yanga. Yanga baada ya kuondoka kina nani wale walikujaga kina Sibomana, walikujaga wakina Bigirimana, walikujaga Kalengo. Alikuja Yuli Silkobu kutoka Namibia, walikuja wachezaji wengi sana wale wa kigeni. Likapita panga la mchujo ule, likaja la wakina Sapong, si ndio? Wakija ni Tuisila Kisinda, ile ndio ilikuwa ni nani moja intake moja ile. Ya kina Mukoko Tonombe.
Nani
Coutinho. Ah, sio Coutinho, namzungumzia Carlinhos. Carlinhos, umeona ile intake ile, lakini intake ile pia ilikuwa na Diarra, si ndio? Umeona ule uchafu ukaja ukaondoka na yaani wakapata watu wachache, wakampata Mukoko akabaki na Tuisila. Alafu msimu unakuja wakaja wakina Bangala, wakaongezeka wachezaji wengine wakina Moloko, wakina Juma Shabani, umeona, wakina Mayele, umeona. Baadaye tena wakapungua wachache, ikabaki wakina Azizi ndio wakaja wakaingia. Kwa hiyo unaona Simba hii pia inahitaji madirisha mengi. Yaani inawezekana katika hawa nane ambao wamewasajili wa kimataifa wakafanya vizuri watatu au watano wasifanye vizuri, wakatafuta tena mchujo wa watu wengine. Kwa hiyo mpaka wanakuja kupata timu ambayo iko vizuri inahitaji muda. Kwa hiyo matarajio sio makubwa, lakini pia kufanya vizuri pia inawezekana, lakini matarajio yasiwe makubwa. Kuna baadhi ya wachezaji lazima utakuwa na mashaka nao. Mchezaji kama Mukwala striker kutoka Uganda, ligi ambayo alikuwa anacheza Ghana, ushindani haukuwa mkubwa sana. Jean Charles Ahoua mwenyewe ambaye ni MVP anakutana na pressure kubwa sana ya Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao licha kwamba ni talented, lakini bado wana dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Simba wao ni wachezaji wazuri. Bado mimi sina imani nao kwa kiasi kikubwa sana kulingana na ligi ambazo wametoka. Wacha waje huku waonyeshe kwamba wao ni wachezaji wa aina gani, lakini kwenye swala la kwamba ni wako talented ni sawa, lakini swala la kwamba kuja kutoa ule ubora ambao wana Simba wanatamani kwamba kuibeba Simba mabegani, bado mimi nakuwa na mashaka nao.
Simba pia technical bench pia jipya. Hii imekaje kwa mtazamo wako?
Technical bench pia inaweza ikawa sio changamoto kubwa sana kwa upande wa Simba. Unajua hata Simba katika misimu ambayo imepita wamebadilisha makocha wengi sana. Swala la kuchukua ubingwa ndio inawezekana ikawa ni changamoto ambayo wamekumbana na makocha wote ambao wamepita na wakaondoka. Lakini swala lilikuwa ni wachezaji. Makocha walikuwa wanakumbana na kuwa na timu ambayo haina wachezaji ambao ni bora. Hata kama ni bora basi hawawezi kugawanyika. Kwamba Simba wanaoanza kikosi cha Simba ukikipanga leo na kesho ni kile kile. Yaani ambao watabadilika ni wachache sana. Kwa hiyo swala la kocha linakuwa ni tofauti na ubora wa wachezaji. Kwa hiyo Simba ya sasa ilikuwa inahitaji wachezaji ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo kocha mimi sioni kama ni tatizo. Ugeni wa kocha sioni kama ni tatizo kwa upande wa Simba. Tatizo ubora wa wachezaji ambao wamewasajili. Je, unakidhi mahitaji ya Simba, ya wana Simba? Unakidhi mahitaji ya kurudisha Simba ile ambayo watu walikuwa wanaitamani kuiona? Kwa hicho ndio kikubwa zaidi. Wachezaji ambao wamewasajili Simba ndio ni wachezaji ambao wameonekana kuwa na, yani kuna ni kweli wachezaji ambao wamebarikiwa kuwa na baadhi ya vitu. Lakini sasa wataweza kukidhi yale mahitaji ambayo wakina Saido wamefanya magoli 13, mabao 10 na ngapi, mabao 27 misimu miwili, wataweza kufikia hayo mambo? Wataweza kufikia uwezo wa Jean Baleke ambao alionyesha kipindi yuko Simba na kwa top scorer? Wanaweza kufanya yale makubwa ambayo alikuwa anafanya mtu kama John Raphael Bocco? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na swala la kocha ambalo mimi nakiona ni kizuri na ambacho kinaweza kuwasaidia Simba ni kwamba kocha amekuja na seti yake yote ambayo watakuwa wanaongea lugha moja. Yale masuala kwamba kocha msaidizi ananifitini kwa bosi ili apewe timu yao aonekane kocha mbaya, atakuwepo kwa sababu tayari ni kocha ambaye amekuja na seti yake nzima. Hilo lazima tuwapongeze Simba. Lakini pia kusajili wachezaji ambao ni vijana, Simba pia lazima tuwapongeze kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Simba mimi naviona wanavifanya sio kwa ajili ya sasa. Pengine labda wao wawe na maono tofauti. Kwa hiyo usajili naamini tunasema wana project ya muda mrefu. Sasa kama wana project ya muda mrefu, mawazo yao yasibadilike kulingana na wapinzani wao nini wanakipata. Kwa mfano Simba hii ya sasa hivi pamoja na kusajili wachezaji wengi, ikikosa ubingwa basi tusione kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya Simba, ni akatafuta mchawi nani, maamuzi ambayo anafanya kwa yasiyo sahihi. Ambacho nataka kukifanya project hii ya wachezaji wachache, wachezaji wadogo ambao wamesajiliwa wengi lakini ni wa kimataifa, wajue ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuikeep ili waendelee kuweza kufanya usajili msimu unaokuja kuboresha pale ambapo wamepungukiwa, kama ambavyo niliongea hapo mwanzoni. Hawa si ni vijana wamefanya kama kuna wengine watafanya vibaya, si ndio? Ambao wataondoka na ambao watakokuja, basi wanaokuja wawe bora kuliko wale ambao wameondoka. Kwa hiyo Simba bado inahitaji kufanya maboresho mazuri ya kikosi chao pamoja na usajili ambao wamefanya bado, lakini bado mimi naona bado wanakuwa hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu tayari ukitizama mshambuliaji wakati wana Freddy Kouablan, wamemuongeza Steven Mukwala. Steven Mukwala ambaye kwangu mimi naona kama ndio usajili ambao una mashaka zaidi kwa upande wangu kulingana na kile ambacho nimekiona akicheza uwanjani. Kwa mtu kama Fred Kouablan, kwa mtu kama Steven Mukwala kumchallenge inakuwa ni ngumu sana. Pengine mimi naamini Fred Kouablan atakuwa na nafasi mbele ya Steven Mukwala. Otherwise waongeze mtu mwingine. Timu kama Simba inahitaji kuwa na mastrika wawili wa maana na mwingine mmoja tunasema labda wa kusaidia saidia pengine siku yani kwamba kuna mechi ambayo unacheza labda na Africa Lyon ya FA, basi unampa yule ili na yeye aweze kucheza. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona Simba, unajua Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa na mastrika watatu wakali, Mugalu, Bocco na Kagere. Lakini ukiangalia Kouablan na Steven Mukwala, alafu ukiangalia striker mwingine hayupo, basi unaona Simba bado kwenye safu ya ushambuliaji bado haijajipanga vizuri. Unaitizama kikosi cha Yanga wana mastrika wanne, Kennedy Musonda, kaja Prince Mpumelelo Dube, kuna Kennedy Musonda ambaye pia naye yupo.
Ni kama pia ni striker, kuna Clement Mzize, au ni mastrika wanne ambao wote unaweza ukawaanzisha na timu watu wasio na stress, kwa sababu tena walisha prove mastrika wanne. Prince Dube, unamzungumzia mtu kama Kennedy Musonda, unamzungumzia mtu kama Clement Mzize, bado kuna Jean Baleke. Umeona ambavyo inakuwa ni tofauti na Simba, wanabaki na Mukwala pamoja na Fred Michael Koublan. Kwa kuna mechi zile za kimataifa wanacheza shirikisho, unahitaji kuanzisha mastrika wawili ili waweze kupambana kukupa matokeo. Unaanzisha Koublan, unaanzisha na Mukwala. Haya, unataka kufanya sasa mabadiliko, labda uingize striker mwingine amesha fail. Unaona changamoto, ukiangalia kwenye kikosi unaona kuna Karabaka, ukiangalia unaona kuna Chasambi, wote sio mastriker, ni watu wa pembeni. Kwa hiyo lazima Simba otherwise wale wachezaji ambao wanacheza pembeni wana uwezo mkubwa sana wa kufunga, kitu ambacho bado pia kwa Simba, kwa sababu ukitizama mtu kama Joshua Mutale hakupi magoli 15 na assist 5 au assist hata tuseme 10, double digits hakupi yule. Tunakuja kwa mtu kama Kibu Denis hawezi kupa mabao 15 na assist 10, hawezi kukupa. Sasa kama hauna mastreka wazuri, wakati basi wachezaji wako pembeni wao wanaweza kufunga zaidi. Kama wachezaji wako pembeni wanaweza kufunga zaidi, wachezaji wako wanaocheza nyuma ya mastreka wanaweza kufunga zaidi. Tunakuja kwa mtu kama Jean Charles Ahoua, pengine kidogo ndo afadhali, mabao 12, assist 9 msimu uliopita. Pengine ndo unaweza ukawa na imani naye, labda anaweza akafanya kitu. Lakini wanaofuata waliosalia, Fabrice Luamba Ngoma sio watu wa kufunga mabao. Debora Fernandez sio mtu wa kufunga mabao mengi kwa msimu. Kwa hiyo bado Simba ukiitizama hivyo on paper kuna kitu ambacho unakiona kama kinapwaya, lakini wacha tuone nini ambacho tutaenda kukifanya kisha tuweze kuzungumza. Hii tunatoa tathmini kabla ya matokeo ambayo yataenda kutokea. Tunaongea kulingana.